Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, tunaendelea na mada yetu ya kutafakari mateso ambayo wanayapata marehemu toharani. Sehemu ya tatu tutazungumzia majuto. Majuto ni teso ambayo wanalipata marehemu toharani. Hebu jaribu kufikiri, labda wewe kuna jambo ulitaka kulifanya ukalikosea. Angalia jinsi moyo unavyokuuma. Kwa nini? Labda pengine umelima vibaya ukasema ningelima vizuri ningepata mazao. Au mtu amempiga mtoto wake kwa hasira akamtoa jicho, anajuta, kwa nini nilimpiga kwa fimbo nikamtoa jicho, lakini tendo limeshatokea. Kwa hiyo ule uchungu ambao unajuta kwamba kwa nini ningefanya limeshatokea. Au mwanafunzi amefeli mtihani kwa sababu tu hakujitayarisha vizuri, hakusikia darasani, lakini anajuta, kwa nini nimefeli mtihani. Kwa hiyo haya majuto ndio wanayoyapata marehemu toharani kwa ukubwa uzidi wa kwetu, kwa sababu wanasema roho zetu tukishafanya mistake, yani tukishakufa hatuwezi tena kurudi. Ukisha maisha Mungu ametupa kwamba lazima tutumie maisha yetu vizuri, muda ambao ukishauharibu haurudi tena. Kwa hiyo yanakuwa ni majuto makubwa mno, ni majuto makubwa mno kwamba yale ambayo walitakiwa kuyafanya hawajayafanya. Kwa hiyo wanatakaswa kwa yale ambayo walitakiwa kuyafanya kwa ukamilifu na kuyafanya. Na zaidi majuto wanayoyapata ni kwamba hawakufanya matendo mema ya kutosha. Narudia, hawakufanya matendo mema ya kutosha. Narudia tena, hawakufanya matendo mema ya kutosha. Kumbuka kwamba unapofanya matendo mema unajiwekea hazina kubwa. Unapofanya matendo mema unafuta dhambi zako. Unafanya matendo mema unajitakasa. Kama anavyosema Petro kwamba msichoke kutenda matendo mema, kwa sababu matendo mema yanatakasa roho zetu. Matendo mema yanatupa merit kwa Mungu. Matendo mema yanatufanya watoto wa Mungu. Kwa hiyo hawa hawakufanya yale matendo yanavyotakiwa, waliyafanya nusu nusu. Kwa hiyo tunaona kwamba teso la tatu ambalo tutaliangalia siku ya leo ni kwamba hawakufanya inavyotakiwa. Hawakufanya inavyotakiwa. Kwa hiyo wanajuta. Kwa hiyo wanajuta kwa kile ambacho wangeweza kukiepuka. Kwa mfano, wangeweza kuepuka dhambi ndogo ndogo, tunasema venial sins. Wangeweza kufanya malipizi ya kutosha. Kwa hiyo kumkosa Mungu pamoja na mbingu si jambo pekee lenye kuwatesa tu, lakini vile vile wanajisikia uchungu, wana masikitiko, wanayo majuto makali. Tunasema ndio ili teso la majuto, wanajuta kwa, yani wanajuta, sio kama sisi tunavyojuta, labda unajuta, nimepasua glasi, unashtuka, unajuta, kwa nini nimefanya hivi? Lakini majuto yao ni makubwa kuliko unavyofikiri, ni makubwa kuliko majuto ya duniani. Kwa hiyo wanajuta, wanajuta, wanashindwa kuvumilia lawama katika nafsi zao. Wanaona kwamba kweli kabisa inavyosema wale wadudu wanawatafuna nafsi zao ambazo utafuna roho aliyehukumiwa, nao huwa wanakuwa hawafi. Kwa hiyo zile dhamira zinawasuta, wanakereka, wanajuta, lakini wanajuta kwa utakatifu, wanajuta kwa wema. Kama tunavyosoma katika kwamba yale roho zinawatafuna, kama kusoma katika Injili, wale wadudu majuto yale yanakuwa kama yanawawasha, kama wale wadudu wasiokufa wa jehanamu, ambapo tunasoma katika kitabu, katika Injili ya Luka, sorry, Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 43 44. Anasema kwamba wadudu watafunao nafsini, ambao utafuna roho, na wadudu hao hawafi. Kusoma utawapata katika Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 43 44, ambapo anazungumzia, tumesema jehanamu ni kwamba na toharani yale mateso yanakuwa kama yanafanana, lakini tofauti kwamba toharani mtu ana mateso yake anayafurahia, jehanamu hawafurahia yale mateso, wanamlaani Mungu. Na toharani wanafurahia yale mateso kwa sababu yanawatakasa. Na toharani wana muda kwamba wataondoka, lakini jehanamu ndio for good. Unaona? Kwa hiyo unaona kwamba hawa marehemu walio toharani wanauma, wanaumia na kutafuna nafsi zao. Ni vita vilivyoje katika roho, kushambuliwa nafsi yake na kujisikia majuto.
Huyo roho anakumbuka maisha yake hapa duniani akiwa amefunikwa na moto. Roho inaweza kuona mambo yote mabaya aliyoyafanya ambayo ingelikuwa rahisi kwake kuyaepuka. Anakumbuka neema ambazo Kristo alimpa katika sakramenti. Unajua Kristo ametupa neema nyingi sana. Kama tukiwa makini hatuwezi kupotea. Ametuachia sakramenti. Anatupa watakatifu wanatuombea. Ametupa Mama Maria, ametupa Rozari Takatifu, ametupa neno lake ambayo ni neno Biblia. Yaani kuna vitu vingi ambavyo tukiwa makini vinaweza vikatufanya tukaokoka. Vile vile amekupa malaika mlinzi. Unajua kwa kila tendo baya unalolifanya, malaika kabla hujalifanya anakuambia, anakupa prompt. Na siku ya mwisho utakapokufa, malaika atakuonyesha opportunity zote au atakuonyesha nafasi zote ambazo ulitakiwa kufanya. Kwa mfano, wakati mwingine kuna mtu unakutana unataka kumsaidia, roho inakwambia msaidie, lakini ubinafsi unasema siwezi kumsaidia. Kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Unaona, ndio roho ambayo tulizokuwa nazo, roho za kwa nini? Kwa nini nimsaidie? Kumbe tungemsaidia mtu tungekwenda mbele. Kwa hiyo unaona kwamba roho inakuwa inajuta kuona kwamba mambo yote mabaya aliyoyafanya ambayo ingekuwa rahisi kwake kuepuka, au kwa msaada wa neema ya Mungu kupitia maungamo, labda leo ingeungama, roho anagundua makosa kwa maelfu, yaani makosa kwa maelfu ambayo hakuyatambua, ambayo alidhani hayakuwa mabaya. Alidhani hayakuwa mabaya pengine kwa sababu ya ukosefu wa maungamo, na pengine na ukosefu wa kutafakari, pengine na ukosefu wa kujifunza neno la Mungu, na ukosefu wa kutaka kumjua Mungu, kwa sababu anasema Mungu anasema mtafuteni naye mtampata. Roho haikuwa na bidii ya kumtafuta Mungu inavyotakiwa. Kwa kama haikuwa na bidii ya kumtafuta Mungu inavyotakiwa, inakuwa inakosa mambo mengi au inakuwa haijui mambo mengi, kama anavyosema Mtakatifu Jerome, anasema ignorance of the scripture is ignorance of Christ, yani kutojua maandiko ni kutomjua Kristo. Kwa hiyo Yesu ametupa maandiko ya kusoma katika Biblia, na hata unapoenda kanisani, hata kama usomi Biblia, ukienda kanisani kila ibada ya misa ina masomo ambayo yale masomo ukiyahudhuria mwaka mzima unakuwa unasoma Biblia nzima. Unaona, unakuwa unasoma Biblia nzima. Kwa hiyo roho haikuwa na kiu ya inajuta kwa nini sikumtafuta Mungu inavyotakiwa. Kwa hiyo unaona kwamba roho ile inajuta kwa opportunity ambayo ilipata haikuitumia. Inajuta kwa nini haikumtafuta Mungu inavyotakiwa. Kwa sababu Isaya, tukisoma katika kitabu cha Isaya ambacho kinatuhimiza kwamba lazima tumtafute Mungu kwa bidii, lazima tujute kwa bidii, tujute na kuacha makosa yetu. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari wa sura 55 mstari wa 9 na kuendelea. Sorry, kuanzia Isaya 55 sura ya 6 hadi mstari wa 6 hadi wa 7. Narudia. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 7. Isaya anatuambia, mtafuteni Mwenyezi Mungu wakati bado anapatikana, muombeni msaada wakati yupo bado karibu. Waovu na waache njia zao mbaya, watu wabaya waachane na mawazo yao mabaya. Wamrudie Mwenyezi Mungu apate kuwahurumia, wamwendee Mungu wetu, maana atawasamehe. Maana Mwenyezi Mungu asema hivi, mawazo yangu si kama mawazo yenu, wala njia zenu si njia zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa narudia tena, anasema mtafuteni, kwa Isaya 55:6-8. Mtafuteni Mwenyezi Mungu wakati bado anapatikana, muombeni msaada wakati yupo bado karibu. Waovu na waache njia zao mbaya, watu wabaya waachane na mawazo yao mabaya. Wamrudie Mwenyezi Mungu apate kuwahurumia, wamwendee Mungu wetu, maana atawasamehe. Maana Mwenyezi Mungu asema hivi, mawazo yangu si kama mawazo yenu, wala njia zangu si kama njia zenu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona kwamba hawa roho za marehemu wanajuta kwa nini hawakumtafuta Mungu kwa muda uliotakiwa, hawakumtafuta Mungu kwa bidii, hawakujuta kwa bidii. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba lazima tuwe na moyo wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Usimtafute tu kwamba una shida, kwa bidii. Kwa bidii, kwa maana kwamba weka muda mwingi, mpe muda mwingi Mungu, kwa sababu Mungu utaishi naye milele. Lakini haya mambo mengine yanapita.
Na Yesu anatuambia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote mtayapata kwa ziada unapomtumikia Mungu, kwa sababu Yesu anasema anajua unahitaji nini. Sasa hizi roho zinajuta kwa nini hazikutumia muda wa kumtafuta Mungu inavyotakiwa. Zinajuta kwa nini hazikumtumikia Mungu. Zinajuta kwa nini hazikusali kwa bidii. Zinajuta kwa nini zilisali kidogo. Zinajuta kwa nini hazikutimiza wajibu sawa sawa. Kuna mambo mengine ambayo mtu anayachukulia poa. Kwa mfano mtu kutimiza wajibu wake sawa sawa au kupenda mno starehe. Unaweza kuona ni jambo la kawaida, lakini linabovusha roho. Linabovusha roho. Kwa hiyo ni mambo kama hayo ambayo unaona yaliwagharimu. Kwa roho inagundua makosa kwa maelfu na maelfu ambayo hakuyatambua, ambayo alidhani hayakuwa mabaya. Kwa mfano mtu anasema kunywa si dhambi kwa sababu silewi. Ni kweli haulewi, lakini Paulo anatuambia tusibuvushe miili yetu kwa starehe zaidi. Pengine kwa sababu ya ukosefu wa maungamo au kutafakari nafsi, kwa kugundua hivyo ujisikia uchungu na kulia, Mungu wangu, wewe ni kweli wenyewe na hukumu zako ni za haki. Roho inajuta, inasema Mungu wangu, hukumu zako ni za haki, sababu ya mateso yangu mwenyewe. Wanawaza na kujuta, kama ningeishi tena ningemtumikia Mungu vema kuliko kitu chochote. Kwa hiyo wanawaza kwamba, Mungu akiwapa muda tena wangefanya mambo makubwa, yani wangempenda Mungu, wangefanya mambo matakatifu, lakini muda haurudi, muda hauji tena. Kwa hiyo inakuwa ni majuto, ni mjukuu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwaombee Mungu aweze kuwasaidia. Kwa hiyo wanajuta kwa nini walifanya mambo, wanajuta kwa uzembe ambao walifanya. Kwa hiyo tujifunze namna ya kumtumikia Mungu na kudumu kwa kuepuka dhambi, kufanya toba ya kutosha tunapoishi sasa hivi, kujiepusha na toharani. Majuto ni mjukuu, na tusikubali kukumbuka shuka asubuhi, kwa maana kwamba tufanye matendo mema sasa, sio kesho. Tufanye tuko na nguvu, wala sio kama wazee au tukiwa wagonjwa kitandani. Tufanye sasa, kwa sababu hatujui siku wala saa. Kwa hiyo mambo mema ambayo tungelitenda, wanajuta mambo mema ambayo wangelitenda. Kinachowatesa zaidi roho ni kutambua mambo mema mangapi ambayo wangeweza kuyatenda na daima walisahau. Ni afadhali walisahau. Kwa hiyo unaona kwamba roho hizo zinajuta. Unaona? Kwa hiyo Bwana kwa mfano anaona kwamba ni Bwana aliazilisha roho sakramenti, lakini hazikutumia kwa shukrani, hazikufanya vizuri. Kwa hiyo zinakuwa zinajuta kwamba yale ambayo yangeyafanya ndio yanafanywa sasa huku, wanatakaswa kwa uchungu, lakini kwa uchungu mtakatifu na kwa upendo mtakatifu. Kwa misaada mingi kiasi hicho, kwamba misaada ambayo ilishindwa kuitumia, labda malaika mlinzi, watakatifu, sakramenti za kitubio, Mama Maria, Rosari, yani vitu ambavyo Mungu alizipa hizi roho hazikutumia inavyotakiwa. Ina maana wangezitumia kwa umakini zingekwenda mbinguni moja kwa moja. Kwa misaada mingi kiasi ingeweza kufikia ukamilifu kwa haraka. Lakini mara nyingi hizi roho zilisimama katikati, zilisuasua, zilitembea kwa polepole sana. Kwa hiyo zinajuta kwa nini zilitembea kwa polepole sana, zinajuta kwa nini ziliganda kufanya matendo mema, zilijuta kwa nini hazikujitoa sadaka. Zinajuta kwa nini hazikufanya ukarimu. Nimesema katika mambo ambayo wanajuta zaidi ni kukosa ule ukarimu. Na sisi ukarimu wetu tunapoombea hawa tunakuwa tunafanya ukarimu. Ukiombea marehemu kwa sababu wewe wakati mwingine huna nafasi ya kufanya matendo mema kama kwenda hospitali kuona wagonjwa, lakini ukachukua rozari ukawaombea, ukachukua pesa yako 1000 2000 kuombea misa, au hata kama una pesa ukaenda kukomunika kwa ajili yao. Kwa hiyo hii ni ukarimu, tunasema ukarimu. Na ukarimu huu tukiufanya utatusaidia, tutakuwa tunajiwekea hazina. Na matendo mema kwa jirani yako, rafiki yako, kama anavyosema waraka wa Mtume Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10, anasema msichoke kutenda mema. Kwa hiyo hizi roho hazikutenda mema ya kutosha, zitenda mema kwa uchache. Tunatakiwa tutende mema siku tunapopata ufahamu mpaka tunapokufa. Kwa kufanya malipizi, tuwe tayari kufanya malipizi. Hizi roho zinajuta kwa nini hazikufanya malipizi kwa uchungu ya maisha. Kama zingefanya malipizi ya kutosha, ina maana zingemaliza ile adhabu ambayo zinaitumikia. Kwa bahati mbaya roho hizo zinalazimika kupitia toharani katika mateso yasiyofananishwa na kitu chochote hapa duniani. Je, hebu jiulize swali. Je, tumetenda mema ya kutosha katika maisha haya? Je, tumeombea kufunguliwa kwa wazazi wetu waliofariki, wazazi wetu, mjomba wao, shangazi, nani na kadhalika? Je, tumefanya juhudi ya kuombea? Hebu sasa tuchukue uamuzi wa kufanya mema mengi zaidi kwa msaada wa Mungu na kwa msaada wa Mama Maria. Labda nitawapa incident moja ambayo itazidi kutufundisha kuona kwa nini jinsi ya kufanya. Nitawapa mfano mmoja. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Jason. Yeye alikuwa ni kansela, yani mkuu wa chuo kikuu cha Paris. Mkuu wa chuo kikuu cha Paris. Anaeleza katika kazi zake kwamba mama mmoja maskini ambaye alisauliwa na mwanawe aliruhusiwa na Mungu kumtokea mwanawe ili kumweleza kuhusu mateso yake na kutaka maombezi ya sala zake. Alimwambia mwanawe, mwanangu mpendwa, fikiria na ukumbuke kidogo mama yako anayeteseka sana. Fikiria mateso makali ambayo haki ya Mungu ilivyoniweka hapa toharani ili kulipia makosa ya maisha yangu, jambo lisilovumilika. Ni majuto. Unaona, ndio tulikuwa tunazungumzia leo majuto. Anasema ni majuto makubwa, kujuta kwa sababu ya kutompenda Mungu wangu ambaye alinijalia neema nyingi. Wanajuta kwa nini? Mungu aliwajalia neema nyingi ya kuzitumia, alinijalia neema nyingi na mimi nikatenda dhambi dhidi yake, aliye mtakatifu sana na mwenye haki, aliye baba mpole sana na mfadhili mkuu, mwenye ukarimu mwingi. Lo, wazo hilo linanisonga sana na linaniumiza vikali kila wakati. Ni kama upanga unaonichoma mimi bila kuniua. Ninateseka usiku na mchana na kunifanya nilie machozi ya damu. Hata hivyo ninalazimika kila mara kutangaza, Mungu wangu, wewe ni mwenye haki, ni kosa langu. Mwanangu, ikiwa bado unanipenda, nionee huruma, nisaidie na uniondolee upanga huu. Niopoe mimi kutoka kwenye wadudu hawa wanaonitafuna na unifungulie mbingu. Nitakuomba tena mwanangu mpenzi, umtumikie vyema Mungu ili uwe mtakatifu. Kwa uaminifu kuhusu maonyo hayo, mtoto wake alisali sana kwa ajili ya mama yake, na mwenyewe huyo mtoto alikufa kama mtakatifu. Unaona yule mama anavyoeleza aliyoko toharani, anamueleza mtoto wake kwamba anajuta kwa nini hakumpenda Mungu inavyotakiwa, na anajuta kwa nini hakuishi maisha ya utakatifu, anajuta kwa nini alipoteza neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo majuto ni mateso wanayoyapata. Basi tuhitimishe kwa kuwaombea ndugu zetu. Tuombe. E Mungu, unijalie neema ya kuwa mtakatifu na mkamilifu. E Bwana wangu, roho wanaadhibiwa vikali sana kwa majuto ambayo yanawatesa kwa muda wote. Mungu wangu, wapooze katika majuto yao. E Bwana, kwa kuhurumia makosa yao, kwani upanga ni mkali sana unaowachoma. E Yesu mwema, uwe wokovu wao. Waite wanao hao katika makao ya utukufu wanaotamani, na uwawezeshe wapumzike kwa amani. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Raha milele wape Bwana, na mwanga wa milele uangazie. Wapumzike kwa amani. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Vivo Christus.